Kutoka kanisani hii leo nimehudhuria ibada kutoka kanisa la FPCTSOMBETINI mkoani Arusha nchini Tanzania, na ujumbe ambao umeweza kuhubiriwa hii leo ni kuhusiana na upendo. Na huyu ni mtumishi wa Mungu Pastor ELINAISHAAYO, hapa anatupitisha kuhusiana na upendo.
Maneno ya msingi au neno la msingi, maana Yesu ni msingi. Sema Yesu ni msingi. Yesu ni msingi. Tukidumu katika huo tutakuta kwamba tunachukua tu kabisa matawi yenye rutuba lakini yenye matunda, ambayo mwenye njaa akila lile tunda njaa yake inaondoka. Alafu yenye mkate wa uzima akila ule mkate njaa yake inaondoka. Alafu maji ya uzima, alafu akinywa yale maji kiu yake inaondoka, hakuna kiu tena. Leo hii nyakati tulizo nazo watu wamekosa neno la msingi. Kwa nini wamekosa neno la msingi? Ni kwa sababu imekuwepo kitu kama biashara fulani, kwamba tunavutana pale kwa mzee kuna kitu, na kwa mzee yeye anatoa maji, anatoa furuto, anatoa chumvi na udongo uliotolewa sehemu fulani. Watu wanabeba vitu ambavyo ni mbadala ya Yesu, na hii ni biashara. Nakwambia ni biashara kichaa, hata kama ukubali, lakini ni biashara nini? Kichaa. Na kuna watu ambao wamekatiza safari, amekatiza maisha kwa ajili ya kutegemea kitu mbadala, akamwacha Yesu akaenda kwenye kitu mbadala. Sasa ukishaenda kwenye kitu mbadala, jua ya kwamba Mungu ameondoa mguu pale, hayupo. Wewe unatembea na maji yako na furuto yako, unatembea na mafuta yako. Kwenye pochi ukosi kichupa cha mafuta, na huku unaingia kwenye nyumba ya ibada. Yesu hajawahi kudailuti maisha yake. Yeye ni maziwa yasiyogoshiwa, maziwa original, kwamba mtoto mwenye kwashakwa akitumia yale maziwa yanasiagi huko ndani. Mungu atusaidie. Yana nini? Alafu siagi inaleta joto ndani ya nini? Ya mwili. Unakuta kwamba mwili uko na afya, mwili uko na rutuba. Hivi mtoto anayekunywa chai ya rangi kila siku na anayekunywa chai ya maziwa wamefanana? Hapana, wala mimi sitaki umpe mjukuu wangu wa kanisa hili chai ya rangi kila siku kwamba eti una hela. Upate hela kwa jina la Yesu. Upate kazi ya kukupatia hela katika jina la Yesu. Alafu uwe na moyo wa kuigharimu familia yako kwa jina la Yesu. Mara nyingine wamama wanapika chai ya rangi, ana hela hapa lakini atafungia kwa sababu yule baba hajatoa hela. Alafu anampa mtoto chai ya rangi kila siku kwa sababu yule baba hajatoa hela. Sasa wewe unayefanya hivyo unanifanya nitoke kwenye ujumbe nije huko, lakini acha nije, ndio uponyaji wako siku ya leo. Usifungie nani hela kwenye kipindo, maana kuna kipochi ambacho mzee haoni, ili kwamba usijulikane kwamba una hela. Hela ya mwanamke kuiona ni ngumu, anaifungiaka kweli. Atakunywa chai ya rangi, atajifanya hana hela, na baba atamlisha chai ya rangi na mtoto chai ya rangi, maana yule baba hajanunua nini? Maziwa. Kwani hiyo nyumba si yenu wawili? Hivi ukutaka kuolewa? Ni wangapi ambao hukupenda kuolewa? Wanyoshe mkono hapa leo ni wafanye wasichana. Nani? Ni wangapi walipenda kuolewa? Nyoosha mkono sana kama umeolewa. Asante sana. Sasa leo ninasaka tu mama kidogo. Hii imekuja tu, lakini nataka upone leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nini unamkongoaka mtoto tumbo na chai ya rangi na hela unayo? Kwani kutoa ni umaskini au ni baraka? Ni baraka. Sasa kama ni baraka, hivi inatakiwa kwamba mimi nitoe nje au nitoe kwanza huku ndani? Yakobo anasemaje? Mtu asiyeangalia wa kwake kuliko mpagani, si ndiye? Unamfahamu mpagani? Ni yule unayemkuta anatukana mtoto, mara kichwa cha punda, mara kichwa cha mbwa, mara mbwa wewe. Sasa Na mimi nikiwa karibu, mimi ni mtu mrahisi, namwambia kwani baba wa punda au mama wa punda ni nani? Anajiangalia. Akisema mbwa anamwambia mama wa mbwa ni nani? Kama amezaa mbwa, amuite mbwa, maana yeye ndiye mama yake mbwa. Si ndio? Yeye mbwa mkubwa na huyu ni mbwa mdogo. Kichwa cha punda, yeye ni punda mkubwa na huyu ni punda mdogo. Ujue kwamba anajitusi mwenyewe. Sasa huyo ndiye mpagani. Sasa kama uko ndani ya kanisa na neno napewa kila siku, lakini bado ni mchoyo, unamkongoa mtoto na chai ya rangi tumbo kila siku. Mtoto amepauka akienda shuleni, ukiangalia uso uko kama vumbi, utafikiri ana njaa kila siku. Hakuna kunawiri. Maana hakuna siku analia chai ya maziwa baba yake asiponunua maziwa. Sasa yule baba amekaukiwa kazi kwa wiki nzima mpaka wiki mbili. Anajiendea tu akipata kitu chakula basi. Sema baba yako hajanunua maziwa, shauri yako. Baba yako hajanunua. Mbona tukikosa watoto tunahangaika sana? Jamani, si tunahangaika eh? Kwa madaktari tunahangaika eh? Kwa maombi tunahangaika eh? Kwa kutumia madawa tunatumia madawa bila mpangilio. Namshukuru Mungu sikupitia hilo eneo, lakini yule mwanamke anayepata shida ni mimi napata shida. Sasa nikuombe hiyo roho ya uchoyo ikatilie mbali. Maana hata kama unataka kujenga rumu moja utajenga, lakini ungekuwa unalisha familia utajenga hata korofa, maana Mungu atakuwa upande wako. Hakuna kama mama duniani. Nasema hakuna kama mama. Jina la Bwana libarikiwe. Na mara nyingine wababa wengine wachoyo kweli, anasema ya kwamba siwezi kuwanunulia maziwa, ameshakuwa mkubwa huyo, anywe chai ya rangi. Kila siku ni chai ya rangi. Chai ya rangi, chai ya rangi iweko na pilipili kali. Yeah. Weko na pilipili kali, weka na tangawizi. Anywe hiyo iondoe na kikohozi kila siku. Hapana. Wapendwa, tumepewa kutawala na kumiliki. Haleluya. Ukuhani, uzao wa kikuhani, uzao mteule aliyekupenda sana kuliko unavyojijua na kuliko unavyojitambua. Anakudhamini sana huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akasema ya kwamba ni heri nife kuliko mwanadamu afanye nini? Kuliko mwanadamu ateseke. Ni nani anayeteseka hapa leo kupita kiasi? Ikiwa amelikiri jina la Yesu. Kama hujaokoka leo ndio siku ya kukiri, upate msamaha wa dhambi, usamehewe dhambi zako, usamehewe uovu wako. Bwana akuweke vyema, uwe uzao mteule tena wa kikuhani, mche mororo, taifa teule la Israeli. Ni wewe hapa, si mwingine. Mungu atusaidie sana. Aliyekuahidia mbaraka na si mbaraka wa kawaida, kama alivyomwahidia Ibrahimu, yule ni baba yetu wa imani. Ni lazima urithi kile kitu ambacho na wewe Ibrahimu aliahidiwa, maana aliambiwa kila atakaye kubariki nita, atakaye kulaani nita. Nasema kwa nini unajaribu kutupa mawe kwa maadui zako? Wanapokutupa mawe furahia, alafu wapende. Mungu ashughulike nao. Amesema atakaye kulaani nitamlaani. Kwa hiyo atakaye kupiga nitampiga, atakaye kurusha jiwe nitamrushia. Yaani usishughulike huko, maana mara nyingine hata makazini kuna fitina, hata kwenye biashara, lakini hata kwenye familia. Usishughulike kwa ajili ya hao, shughulika kwa ajili ya neno moja, kutafuta ufalme wa Mungu. Uwe na furaha na amani. Hilo lenyewe litakufanya shauku kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakufanya shauku mbele za Mungu, maana utakuwa unaupendeza moyo wa Mungu. Anasema Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia.
Mwambie mwenzako Mungu anataka kukusaidia leo. Mwambie usiogope. Mwambie ewe Yakobo mtumishi wa Mungu, na wewe Yeshuruni aliyekuchagua. Umwambie usiogope, yuko katikati yako, atakusaidia. Shida zote na matatizo yote na kila kilicho kinyume cha mpango wa Mungu, Mungu anakitambua, Mungu anakijua. Ndio maana haitakiwi ya kwamba tuwe wachoyo mpaka kwa familia zetu. Unagandamiza watoto kwa ajili ya mzazi wa upande mmoja, na unamgandamiza mzazi mwenzako, unamnyima mpaka amani. Akitembea anasikia kama kuna vichomi vinavyomchoma ndani, akikufikiria, akija anapiga moyo konde, analala kwa huzuni, anaamka kwa huzuni. Unasema shauri yake, watoto si ni wa kwake? Kwani wewe hukutaka kuzaa watoto? Ni nani ambaye hakutaka kuzaa hapa mmoja wapo? Nani ambaye hakutaka kunyonyesha hapa? Si kila mtu eh? Hebu tuitike, si kila mtu. Sasa hiyo si ni furaha? Si ndio umepata kazi ya kufanya? Umepata kitu cha kuhangaikia? Sijui kwa nini narudishwa hilo eneo. Kama kuna mtu wa jinsi hiyo akarekebishe leo. Mungu amechukia hicho kitu unachokifanya. Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona limetokea hivyo, Mungu hapendi. Hapendi. Roho ya mateso Mungu hapendi. Amekubariki, amekupa nguvu na afya njema ya kufanya kazi zako. Unapofanya ni ili ufurahie lile jasho Mungu alilokupatia la kufanya kazi zako. Ya maana amekuweka ili uweze kutumika, uishi kwa amani, ule ushibe, uvae, lakini pia familia yako ifurahi, mme wako afurahi, mke wako afurahi. Yaani mfurahiane katika zile baraka. Huo ndio utumishi ambao Biblia inasema. Mungu atusaidie sana. Mungu hawezi kutusaidia pembeni ya maisha tunayoishi mimi na mzee Abraham. Itakuwa ni ngumu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatumiaga hela au mtoto anaruka tu, anakuja usiku, anampa kitu. Ataweka pale, hata kama ni chakula ataweka pale. Lazima tugawane katikati. Ile hela tunagawana. Tunakula pamoja. Mungu atusaidie sana. Ni kwa nini? Anajua ya kwamba sina mkono wa nyuma. Tunaishi kwa kutegemeana sisi, tukimshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa hivi ulivyotupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba turekebishe system ya maisha yetu kule nyumbani. Wawe na afya njema, wavae vizuri, akitoka nyumbani muangalie. Hapa ni kwamba namwambiaga Yesu muangalie mume wangu, maana mimi ndiye kioo chake. Akitoka najua kole imekaa vibaya au imekaa vizuri. Wengine watavaa utakuta ukosi huko haufai. Ndio maana unakuta anaingilia anafua mwenyewe. Akichukua suruali utafikiri imeng'atwa na nani na ng'ombe. Hana hata mtu wa kumpasia. Maana hana huo muda. Halafu ni watoto watoto tu eti hakuna aliyezeeka, lakini wanadharauliana. Ninaomba kwamba tujenge msingi wa Kristo ndani yetu ili Mungu aweze kutusaidia na kutukomboa. Jina la Bwana libarikiwe. Muwe mfano mzuri, uwe na sahani ya baba. Sema baba. Si umetoka kwa baba yako? Kwani ukiwa kwa mume wako una baba mwingine au huyo ndiye baba? Ni mume wako lakini si ndiye baba? Mimi namuitaka baba. Kiheshima kabisa. Namuitaka baba. Hata kama ukisikia tunaitana ELINAISHA Abraham, lakini baba. Unasemaje baba? Maana ndiye mmiliki wangu. Mungu atusaidie sana. Ni lazima nihakikishe hapa hapapiti baridi. Hata ukiniona Sombetini, wewe unaweza ukaniona masaa 24 ukafikiri mimi ni mwenzako. Mimi kwa ajili unanilinda. Sababu mioyo yetu mara nyingine inakuwa mikavu kulingana na matatizo na Na ziki tunazopitia. Sasa ni kuombe ukiwa katika kanisa hili la Sombetini, jua ya kwamba uko kwenye mti wa uzima. Madhabahu hii ni madhabahu safi ambayo inalelea watu kiroho. Jina la Bwana libarikiwe, na hata kimwili. Na ukitaka kufanikiwa sana, naomba kwamba uwe mtii, uwe mnyenyekevu, alafu lishike sana neno la Mungu uweze kulifanyia kazi, ili nitembee na wewe na wewe utembee na neno la Bwana. Mungu atusaidie. Yaani kuwa na moyo safi, kiroho safi. Na somo tulilofundishwa hapa na mzee ambalo hili limeleta hamasa sana, nafikiri tutalirudia kwenye ibada kuu ili tuwe na nafasi nzuri ya kujimwaga na kuuliza maswali. Yaani usipokuwa na kiroho safi, hata ufundisheje utaweza kufanya mpaka urekebishe system ya maisha yako. Mungu atusaidie. Unaelewa kitu ninachokisema? System ya nini? Ya maisha yako. Yaani unaposikia roho ya ukawaida inakemewa ndani ya kanisa, Meshaki alikemea hapa ibada ile ya utangulizi, amekemea ile ya kwanza, amekemea, amekataa, amevunja, ameharibu, na ni kitu ambacho kipo. Roho ya silka ya kurizi, ya kuona kwamba niko sahihi, lakini kumbe hauko sahihi. Ungekuwa umeingia kwenye uwepo wa Mungu na kwenye ile pendo la asili la Mungu, ungeona ya kwamba nina mapungufu makubwa, ninahitaji nikimbilie mbele za huyu mfalme, anisaidie, anitegemeze yeye kwa roho ya wepesi, nisikie wepesi wa kumwabudu Mungu, wepesi wa kumcha Mungu. Aondoe hii silka ndani yangu, aondoe huu uluka ndani yangu, aondoe huu uzito ndani yangu, aondoe huu upagani ndani yangu, aondoe hizi tamaa za kidunia ndani yangu. Ungekuwa umejua ya kwamba wewe ni mwanadamu tu wa kawaida wa damu na nyama, na kujua ya kwamba shetani anaweza akakurubuni kirahisi, ungetafuta sana uso wa Mungu ili Mungu aweze kuyanusuru maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Mungu kwamba Mungu atusaidie. Na huko nyumbani kwetu pawe mahali pazuri. Naona mtu aliyeshika tama kule nyuma. Ameshika tama au amefanya nini? Naomba.